Let's take you to Mombasa County. Two children have died there after a tree fell on them while sleeping in their house last night. The tree fell as a result of strong winds that blew in some parts of Mombasa. John Juma reports.
Pain and agony written all over their faces. They are the latest victims who've lost their two children following the wrath of Mother Nature. The unusual strong winds blew in Mombasa last night, bringing down this gigantic mango tree. It fell right on top of nearby houses.
Nilikuwa nimeketi hapo nje kama saa 4 za usiku hivi, nilisikia mwembe ukilia, nikiangalia nikaona unakuja, mimi nikaruka na watoto walikuwa wako ndani.
At the time of the incidents, three children were sleeping inside one of the houses, a 15-year-old boy in class 8 and a 2-year-old boy. They both died, but one survived and is still in hospital.
Walipookolewa, waliokolewa mmoja akiwa yuko hai ameumia, wawili walikuwa wamekufa.
The strong winds were not anticipated since there was no advisory from the weatherman that Mombasa would experience abnormal winds. Kenya Red Cross officials say at least 3 incidences were recorded in Mombasa, 2 in Mshomoroni and 1 in Likoni, where rooftops were blown away. Other businesses were also affected. Kisauni Area Legislature Rashid Bedzimba says this is an awakening signal for the county's disaster preparedness.
Upepo wa jana haukuwa wa kawaida, hatujawahi kupata upepo aina huo, hatujawahi. Hiyo upepo huwa tunasikia sehemu za juu, lakini hapa pwani bado. Kule tunasikia mashule zimetolewa mapaa, hapa pwani haijawahi kutokea, lakini jana imetutokea. Kwa hivyo tuko macho sasa kuangalia kwamba disaster team itaingia ione itaweza kutatua matatizo namna gani.
This comes barely 3 days after 7 pupils drowned in Diani following high ocean tides. The locals are now urging the weatherman to furnish them with up-to-date predictions, more so when safety precautions need to be considered.
Na hawakutueleza kama kutakuwa na upepo mkali namna hii. Wale watu wanatabiri wanastahili pia kujulisha wananchi mambo kama haya inapotokea, angalau pia na wao wawe macho.
Je, kama ingekuwa watoto wangu wanapita hapa akienda skuli, singekuwa ni janga kubwa? Ha? Ha? Sasa mimi ningeomba serikali, hata county government itusaidie. Miembe kama hiyo, ile miti kwa barabarani ambayo wanaona ambayo haifai, eh? Tuondolewe ndio kesho tusije tukapata janga kama hilo.
John Juma, KTN News, Mombasa.